Asante sana na karibu sasa katika Amka na TumsifuMungu. Tunaenda mpaka saa 3 asubuhi. Mimi ni Alois Nyanda Mtozi, niko hapa kusimamia matangazo haya katika sehemu ya utangazaji hapa, lakini pia niko na wenzangu Elisha Ndalo na Emmanuel Makulige, basi kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Bwana asifiwe popote pale mlipo, mseme karibuni sana sana sana. Na tunaanza asubuhi ya leo na kipengele muhimu sana cha mwimbaji wetu, na leo tuko na Mathias Kato, mwimbaji chipukizi kabisa huyu ambaye tuko naye hapa kuzungumza naye angalau kupata mawili matatu kutoka kwake. Msanii mchanga ambaye ndio anamtumikia Mungu kwa njia za uimbaji. Lakini baadaye pia tutakuwa na The Profile baadaye kidogo kwenye saa 1 kama na dakika 30 na kitu hivi, 34 5 tutakuwa na The Profile. Na leo The Profile tuko Nyegezi kule Wasabato. Hawa ni wako Swea pale, wanatupa safari yao pia ya uimbaji na namna ambavyo na wenyewe wamejikita katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Vile vile tutakuwa na mjadala baadaye, mada kubwa na namna ambavyo leo tutaona umuhimu wa namna ambavyo upo umuhimu kweli wa kuliombea taifa, na maombi haya huwa yanakidhi, yanasaidia au huwa ni maneno tu yanazungumzwa. Mungu ana nafasi gani katika uumbwaji wa hizi serikali na mataifa kwa ujumla wake? Tutakuja kuiangalia hapa baadaye baadaye hivi. Karibu sana Mathias Kato. Nakushukuru sana kwa kuja.
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Nimefarijika kukuona.
Amina sana.
Asante sana. Habari za Geita?
Asante. Asante, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema kabisa.
Mungu anaendelea kututunza.
Anaendelea kututunza vyema kabisa. Naam, naam.
Karibu sana Mwanza. Bila shaka mara yako ya kwanza hapa studio.
Nashukuru sana. Hapa ni mara ya kwanza kabisa kufika kwenye kipindi kama hiki.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Nadhani uko nyumbani.
Yaani niko nyumbani eh?
Hapa ni nyumbani.
Shukrani sana.
Shukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mathias kutoka Geita.
Yes.
Hivi ni asili unatokea Geita kwa maana ya asili, yani ndio mtu umezaliwa hapo, umekaa hapo, umeishi hapo, umekulia hapo?
Hapana. Geita nimeingia pale mwaka 2010. Niliajiriwa pale kikazi. Ndio ikawa mara yangu ya kwanza kuwepo pale. Kwa hiyo sio mzaliwa pale, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Ya, niko pale.
Okay.
Naam.
Ni mtu ambaye umetoka kwenye familia ya Kikristo au ni wewe tu ndio umekuwa Mkristo mwenyewe?
No, no, no. Kwenye familia ya Kikristo kabisa. Japo awali, mimi familia yangu ni Roman Catholic na mimi nilikuwa Roman. Mpaka nimeenda baada ya kumaliza sekondari, lakini kwa neema ya Mungu akapenda nihamie upande mwingine, niko kanisa la AICT. Yeah.
Kwa nini hayo mabadiliko hayo? Nini kilitokea? Ni mapokeo binafsi na nini kilichangia? Ni msukumo wa kifamilia au makundi, marafiki? Nini kilitokea?
Okay, asante. Mimi naweza nikasema kwamba kilichopelekea zaidi kunitoa upande ule na kuja huku zaidi ni huduma tu ya uimbaji. Kwa sababu nilikuwa napenda the way wanavyoimba huku. Unajua kuna tofauti kati ya Roma wanavyoimba na huku. Lakini pia kulingana na ndoto niliyokuwa nayo kubwa, nikaona kwamba nikiwa upande ule sidhani kama nitapata kile ninachokitaka zaidi kwenye huduma.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nime move. Ni hicho tu kitu pekee ambacho kilinihamisha kutoka Roman kuja uimbaji, yes.
Kwenda uimbaji, staili ya uimbaji.
Style ya uimbaji.
Familia ikonaje sasa baada ya kuondoka?
Naam, naam, naam.
Ukiwa na umri gani wakati huo sasa?
Nilikuwa ni
Ukiwa kijana mdogo kabisa au ulikuwa ni mtu mzima umeamua mwenyewe?
no, hapana. Mtu mzima tu nimeamua. Kumbuka wakati huo nilikuwa nimeshamaliza chuo, niko tu. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mzima na maamuzi hayo niliyaona. Lakini pia familia yangu haikuathirika chochote kwa sababu nao pia waliona ni kitu ambacho nina walikubali
Walikubaliana na hali. Familia ya Kikristo Roman Katoliki, umekuwa umelelewa kule, labda umelelewa katika misingi ile, alafu unafika ukubwani, umemaliza chuo, unahama dini, wazee ikawaje?
vizuri mno.
Sababu yani nyumbani wakasemaje? Ilikuwa kawaida tu au kulitokea mtikisiko kidogo?
Kiukweli sikuona mtikisiko wowote ambao ulitokea kwa sababu Mi naona tu walifuata kile ambacho nimependa.
Okay.
Kwa hiyo nao pia wakabariki, mambo tu yakaenda vizuri. Kwa hiyo
Kwani wewe ulianza kuimba lini kiasi kwamba mpaka ukagundua kwamba ukiwa Roma hauwezi kuimba vizuri zaidi mpaka uende kanisa jingine pia?
Okay, mimi nimeanza kuimba muda mrefu kidogo toka niko primary. Na nakumbuka safari yangu ya uimbaji wakati niko nasoma primary, nilikuwa bado mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kule tulianza kuimba kwenye kipindi tuko shuleni, tuna vipindi mbalimbali, michezo hapa na pale, na bahati nzuri zaidi sisi shule yetu ilikuwa imepakana na kanisa la Roman. Kwa hiyo kulikuwa kuna vipindi ukitoka shuleni mnaenda kule kwenye kwaya, tunaingia kwenye kutumikia. Kwa hiyo nikaanzia pale. Hata nilivyoingia sekondari nikaona uimbaji wangu unaendelea kupanuka. Wakati niko kule nikawa nafundisha waimbaji wenzangu, tunakuwa na vikundi, tunaenda makanisani.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2000 na kwenye 2004, 2005. Kwa sababu mimi nimemaliza form 4 2007 pale Tarime. So tumeenda hivyo, hiyo 2007 nimemaliza sekondari, 2008 nikaingia chuo cha ualimu pale Bunda TC. Nimekuwepo pale nikashughulika pia kwenye vikundi vya kwaya za chuo pale, tukawa tunaenda kanisani pia tuna perform kanisani vizuri. Hivyo mpaka nimemaliza chuo 2010 mwezi wa 5. Baada ya pale nikapata first appointment ambayo ni ilinileta Geita. Geita pale baada ya kufika pale Geita, of course niliingia kanisani kwa mara ya kwanza. Nikatumikia, nakumbuka ilikuwa ni ibada moja ya Christmas Roman. Na kulingana nilivyokuwepo pale na nikafanya huduma. Kumbuka uimbaji wa Roma kuna kiongozi kama conductor wanaita pale mbele. Sasa hiyo ibada niliperform vizuri kama conductor pale. Lakini baada ya pale na kadri nilivyoendelea pale nikawa na marafiki pia, nao walikuwa ni sehemu make marafiki niliokutana nao pale walikuwa wengi ni upande huo wa makanisa ya nani. Kwa hiyo nikawepo kule tukaendelea. Sasa pale ndo nikapata mwanya wa kuingia kwenye kanisa la AICT na baadaye kuingia kwenye kwaya za kule. Kwa nilivyoingia kule sikuingia moja kwa moja kuanza kuimba binafsi. Nikawepo kwenye kikundi cha kwaya, nimeimba pale na mpaka leo nina perform bado kwenye kikundi cha kwaya, lakini wakati naendelea bado nikaona nifanye pia kazi hii kwa upande binafsi.
Okay.
Naam.
Tangu umeanza kuimba umesha record labda maanake ukipiga hesabu tangu mwaka 2000 na miaka mingapi sasa?
Toka
Tangu umeanza kuimba
ni muda mrefu sana, kuanzia mwaka 2000 tuseme ya mpaka leo.
2000 mpaka leo.
Lakini toka kipindi chote sikubahatika kurekodi binafsi. Zaidi tu tumekuwa tukienda kurekodi kama kwaya na nini. Na baada ya pale nimekuja kubahatika kurekodi nyimbo binafsi ikiwa ni mwaka 2019, 2019 mwezi wa 10.
2019. Kwa hiyo ukarekodi sasa audio ya kwako ya kwanza ikiwa Geita hapo.
Nikarekodi audio ya kwanza nikiwa Geita hapo. Nimerekodi pale na 2000 na hiyo tukaingia 2020, tumeenda sasa kuingia mwezi wa 3 ndo tukapata ile wimbi la COVID ya 2020 kwa mwezi wa 3 pale.
COVID 2020 hiyo. Mwezi wa tatu.
Sasa kumbuka nilipokuwa nimeenda studio, nilienda kurekodia mbali kidogo, nilikuwa nimeenda Dar es Salaam. Sasa pale wakawa wameniambia bwana subiri kidogo, kwa sababu tuna kazi za watu wengi hapa, utavumilia kidogo. Na mimi nikaa nimevumilia, lakini baada ya kuingia hilo tatizo likanipa kuvumilia sana. Piga simu bwana, bado mambo ya ofisi zimefungwa na nini. Kwa hiyo imenichukua muda mrefu sana kupata zile nyimbo. Mpaka nimekuja kuzipata mwezi wa 10 2020. Yaani tuseme ni takriban mwaka mzima nyimbo ziko studio. Umeona? Hiyo ilikuwa pia ni
Kwa hiyo ni COVID kweli au ulikuwa unacheleweshwa?
mimi naweza kusema pia kucheleweshwa
Au kazi nyingi, watu walikuwa na kazi nyingi wanashindwa kufanya shughuli kwa sababu
pengine inaweza kuwa pia na kazi, lakini pia siwezi kusema moja kwa moja kwamba pengine nilicheleweshwa, lakini kwa
Lakini Dar es Salaam na Mwanza ziko studio, Geita wanazo studio, Bukoba ziko studio, watu wanarekodi tu nyimbo za Injili.
Yes. Yes.
Kwa nini ilikuwa Dar es Salaam, safari ya kutoka Geita to Dar es Salaam?
Unajua siku zote wanasemaga,
Ulichokuwa unaangalia nini?
cha kwanza nilichokuwa naangalia mwanzoni niliangalia ubora. Na pia kama wanavyosema mwanzo ni mgumu, unajua mwanzo lazima upate mtu wa kukudirect. Unajua kila kitu kama hujakianza atakwambia bana kuna studio nzuri pale sasa na hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa na mtu ambaye alinidirect moja kwa moja Dar es Salaam. Na mimi kwa sababu wale watu pia nilikuwa nawafahamu kupitia makundi ya kwaya ambayo nimekuwa nikifanya, kwa hiyo nikasema it's okay, naweza nikafanya kule. Kwa hiyo ndo ikawa safari ya kwenda kufanyia Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa baada ya kwenda na kurudi, sasa ikawepo hiyo distance sasa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ikanichukua muda huo mwaka mzima sijapata.
Kujapata. Wewe kipaji cha uimbaji ulijigundua mwenyewe ama kuna mtu alikugundua kwamba unaweza kuimba sasa?
Kiukweli nilijigundua binafsi kwa sababu nakumbuka toka mwanzo kule bado niko primary kama nilivyoeleza mwanzo, tulikuwa kuna vikundi tunapata fursa ya kushiriki kwenye vikundi vya uimbaji na nini. Sasa na mimi sikusita kuingia. Wakati naingia pale ndo nikaanza kuwa naona moja kwa moja kumbe hiki ninaweza, kumbe nina hiki. Sasa kuanzia hapo nikaona niendelee na talanta hiyo, kwa sababu pia ni kitu ambacho baada ya kukigundua nikakipenda moja kwa moja kutoka moyoni.
Moyoni. Kwa nini ilikuwa ni nyimbo za Injili sasa baada ya kugundua kipaji na si nyimbo nyingine zozote zile, kwamba ungeimba Bongo Flava, ungeenda kuimba kitu kingine chochote vile, mduara na vingine, kwa sababu una kipaji cha kuimba? Kwa nini ulichagua sasa, pamoja na kwamba naimba na kipaji, lakini naimba gospel?
Nilipenda gospel kwa sababu ni mazingira ambayo nimekulia tuseme. Mazingira ya dini ya hivyo, kwa sababu japo mwanzo na nilikuwa napenda sana kufuatilia vipindi kama vya Bongo Star Search na mambo mengi. Kwa hiyo nilivyokuwa nikitazama vile nikawa najaribu kuvutiwa kwamba laiti ningepata kipindi kama hiki. Lakini bahati mbaya au nzuri, kadri ilivyokuwa nikiendelea nikawa naona ndani yake pia kuna watu wanaoperform nyimbo za Injili. Kwa hiyo kwa sababu pia shauku nilikuwa nayo, lakini pia mazingira yalikuwa yananituma hivyo, niko wakati huo mara nyingi. Kwa hiyo ikabidi tu niimbe gospel moja kwa moja.
Okay, asante sana. Wimbo sasa ulioutunga unaitwaje, na kwa maana maudhui yake yakoje sasa, na nia, lengo la kuanza na huo wimbo? Nadhani ndio wimbo wako wa kwanza sasa.
Yes.
Ndio wako wimbo wako wa kwanza na ndio umeshoot video yako ya kwanza.
Yes.
Wimbo unahusu nini?
Wimbo unaitwa Mulika Amani. Mulika Amani, nilipenda kuanza na ujumbe huo kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama amani, na tunaambiwa amani ni tunu ya taifa letu. Lakini pia ili tuweze kukaa kufanya wewe uweze kufanya mambo yako kwa uzuri, uweze kufika hapa studio, uweze kufanya mambo mengine, lazima manake utakuwa na uhuru ndani yako, lakini pia hauna kitu kinachokubugudhi. Na nikajaribu pia kuangalia mazingira ya taifa letu, vipindi tunavyovipitia na nini, nikaona pia kuna haja pia ya kuhamasisha amani. Kwa hiyo ndio maana nikaanza moja kwa moja na wimbo wa amani, nikijaribu kuhamasisha na kuona jinsi gani watu wanatakiwa waitunze hii tunu ambayo tuko nayo bado.
Okay. Tutaenda kuitazama, tutautazama huo wimbo. Mtu mmoja anasema Bwana Yesu asifiwe. Mtangazaji, swali kwa Mathias, alipohamia Pentecoste Mungu alisema naye au alifata muziki? Nitarejea, maswali yamekuwa ni mengi sana.
Asante sana.
Tupate wimbo wa Mathias Kato. Umesema wimbo unaitwa Mulika Amani, na baadaye baadaye sitakuja kujadili masuala ya kuombea taifa hapa.
Mulika Amani. Amani. Yes.
Tujue wimbo huu, kisha tutakavyorejea hapa tutasoma maoni na atajibu kisa. Mimi muda sio mrefu sana tutakuwa tuki agana agana na ndugu yangu hapa, kwa sababu baadaye kidogo kutakuwa na the profile. Mimi ni Alois Nyanda.
Nchi yetu, umoja wetu, nguvu yetu.
Mulika amani,
Amani, mambo ya vita, giza tupu, kuna unyama, kuna utu.
Mulika amani,
Amani,
amani.
Taifa letu, nchi yetu, umoja wetu, nguvu yetu.
Mulika amani,
Amani,
amani.
Mambo ya vita, giza tupu, kuna unyama, kuna utu.
Mulika amani,
Amani,
amani. Mulika amani,
Mulika, mulika, viongozi wa taifa letu, viongozi wa nchi yetu, mulika amani, mulika amani. Oh. Maisha ni mafupi na bado hatujui hatima ya kesho, hatima ya kesho. Jaribu kufikiri vipi kuhusu vizazi tulivyo navyo au vijavyo. Maisha ni mafupi na bado hatujui hatima ya kesho, hatima ya kesho. Jaribu kufikiri vipi kuhusu vizazi tulivyo navyo au vijavyo. Vitaishi maisha gani kesho tukipoteza amani tuliyo nayo? Malengo yao yatakuwaje kesho tukipoteza umoja tulio nao? Mulika, mulika amani. Hii, mulika, mulika amani, amani.
Mulika amani, tumulikie amani. Amani, amani. Mulika amani, tumulikie amani. Mulika amani,
Mulika, mulika, viongozi wa taifa letu, viongozi wa nchi yetu, mulika amani, mulika amani. Oh.
Asante sana, tuitumikie amani. Mathias Kato, mwimbaji wetu wiki hii kutoka mkoani Geita, tuko naye hapa na wimbo mzuri sana, wimbo mzuri sana.
Amina, nashukuru sana. Amina sana.
Umegundua nini katika mataifa? Umeona tumegubikwa na matatizo kiasi kwamba ukagundua sasa hapa namna pekee ni kuiombea amani.
Sijagundua kama kuna Kitu ambacho kimegubika taifa, lakini kitu ambacho
Concept, kwa nini concept iwe amani, amani, amani? Maana yake kuna tatizo umeliona au unasisitiza?
Kitu ambacho nimejaribu kukiona, kama unavyoona, unajua nchi yetu sasa hivi kuna wakati tumetoka kwenye kipindi ambacho watu hawakuamini kama tungeweza leo kufika mahali hapa tulipo. Lakini pia kuna kila mtu aliamini kwa namna yake kwamba sasa yaweza kuwa na mambo mengi. Lakini pia hata upande wa serikali, vyama vyetu vya siasa, kuna migongano hapa na pale, maneno hapa na pale na nini. Sasa kumekuwepo na vitu vingi. Kwa hiyo imefikia hatua nikajaribu kuona kwamba nchi yetu sasa amani ndio tunayo, lakini bila kuweka msisitizo kule tunakoelekea pengine huwezi jua nini kinaweza ikatokea. Na nikaona kwamba ni heri, unajua hata viongozi wetu wanakuwa wanajaribu kuhubiri kwa namna fulani kwamba amani amani, lakini sasa sisi kama sisi tunapopata nafasi tusipowasaidia viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe. Unajua mtu mwingine anaweza akawa anazungumza jamani, tuwe na amani, tufanye 1 2 3, lakini ujumbe wake ukawa ni wa karibu sana. Lakini kwa waimbaji naamini kuna kitu cha ziada ambacho kinawafikia watu wengi. Kwa hiyo nikawa nimeona kitu kama hicho, nikaona nianze na wimbo huu wa Mulika Amani.
Okay. Amani. Ndoto yako ni kufanya nini katika muziki huu kwa ujumla hasa wa Injili?
Asante. Ndoto yangu ni kutangaza hii habari njema kwa watu wote, kwa sababu Injili ni habari njema kwa watu wote. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kuhakikisha kila mmoja anapata habari njema, na ikiwezekana si hapa Tanzania, hata kwa mataifa mengine waweze kufikiwa na habari hii njema tunayokuwa tunaihubiri ya kumtangaza Kristo na mambo mengine kama ya kuhakikisha nchi zetu zinakuwa kwenye utulivu wa kutosha.
Okay, una mpango wote baada ya wimbo huu kufanya mwingine au unazo nyingine? Una mpango siku moja na wewe kuwa na album labda?
Ya mpango ninao wa kuwa na album, na mpaka sasa hivi naweza nikasema nina audio kama 3 nyingine ambazo niko kwenye process ya kufanya video. Lakini nikasema kwanza niweke kwanza huu ni utambulishe watu wajue kwamba kuna Mathias Kato.
Okay.
Ya, lakini mpango huo upo na nafikiri kama Mungu akisaidia yaweza kuwa ndani ya mwaka huu bado kuna video nyingine itatoka.
Itakuja. Haya, ngoja nisome maoni hapa kidogo, muda wangu sio rafiki sana.
Na. Asante.
Angalau watu wa sema, kuna mtu alikuachia swali hapa.
Yes.
Ehe, nadhani lijibu sasa. Alikuachia swali lako, uliondoka huko kwa sababu tu ya kufata uimbaji au wito?
Asante. Kwa kifupi, sio tu kufata uimbaji. Na japo mwanzo nimezungumza nilikuwa ni kwa ajili ya kuona namna gani, kwa sababu pia nilikuwa na kipaji hicho, lakini lengo bado ni kumfata Kristo, kwa sababu kule sikuona kama kuna mabadiliko yoyote. Roman, Mungu yupo na natangazwa, na bado nilipo bado Mungu yupo, ni yule yule na bado anatangazwa. Yeah.
Okay. Naitwa Neema Kiaruzi kutoka Geita, nampongeza sana kwa video yake, Mungu amuinue zaidi. Anasema habari hapo studio, mimi naitwa Samuel Mgaya, niko Tunduma, na kipaji hicho cha uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini sina mfadhili. Haya, habari hapo studio, muulize swali baba angu Mathias, je, anao wafadhili? Anasema hivyo.
Asante sana. Kiukweli sijapata wafadhili na nafanya shughuli hizi kwa binafsi, japo tu wachache ambao wajaribu kunishika mkono kwa namna fulani, lakini sijapata bado wafadhili wa permanent katika kazi hii.
Philip Mdeta kutoka Mafinga, Iringa, Tanzania anasema nachomshauri Mathias akisha kuwa star asilete kiburi kwa mchungaji wake, maana waimbaji wengi wamekuwa na viburi kwa wachungaji wao. Aya, anasema hongera mtangazaji kwa kuendesha kipindi kwa utashi, asante. Huyu mwingine anasema wimbo wa Mathias Kato hauhitaji jina la Mungu. Anasema hautaji jina la Mungu Yesu au chochote, anamwambia nani amlike amani. Huyu ni mchungaji Josephat Paul Kidamwe kutoka Kigoma. Amenotice hicho kitu
Okay, yeah, atakuwa amekiona bila shaka.
Na ni kweli hujataja neno Mungu.
Sijataja, hakuna sehemu ambayo limetajwa.
Aha.
Okay. Tunapozungumzia kumulika amani, nimezungumza sana sana, kuna sehemu nimesema viongozi wa taifa letu, viongozi wa nchi hii, mulikeni amani. Lakini Unaweza ukaona tunapozungumza, tunapotangaza habari njema, maanake viongozi wakimulika amani tayari na maanake tunaposimama kuomba kwa ajili ya amani yetu tayari tunamshirikisha Mungu. Kwa hiyo japo kwenye nani sikuweka kitu kama hicho, lakini tunapozungumzia amani maanake Mungu hata kwenye maandiko matakatifu amani imetajwa pale.
Okay. Naitwa Sudi kutoka Bunda Mara, nawapata vizuri, kipindi ni kizuri sana. Asante sana. Huyu mwingine anasema naitwa Masabo toka Serengeti. Je, baada ya kuanza safari ya muziki walimu waliacha? Anauliza hivyo.
Hapana, mpaka sasa bado naendelea na kazi yangu vizuri kabisa.
Ni mwalimu unaendelea na shule yako vizuri sana.
Yes.
Anasema kutoka Geita, naitwa David Yakudo.
Naam, naam.
Ningependa kujua kama CD zake naweza kuzipata wapi? By the way, wimbo mzuri sana kwa mustakabali wa taifa letu. Mungu azidi kumtumikia ipasavyo. Aya, CD zako anauliza hivyo.
Amen. CD bado, lakini akitaka wimbo anaweza akaingia YouTube kwa channel ya Mathias Kato, anaupata wimbo wa Mulika Amani.
Asante sana. Mimi na wenzangu hapa studio tunakupongeza na tunakutakia kila laheri.
Yes. Amina. Amen.
Pengine unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaweza kuwa wanatamani kukujua, na kama kuna maswali basi wakufate huko ingine.
Yes. Yeah.
Star TV inatazama karibu ulimwengu mzima, kwa hiyo huenda watu wanataka kuuliza maswali binafsi huko, hebu waambie unapatikanaje.
Asante sana. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube napatikana kama Mathias Kato, ukiingia pale unanipata. Kwenye Facebook unatumia Mathias Kato Felician, unanipata pale. Alikadhalika Instagram natumia Mathias Kato _official, niko pale.
Okay.
Kwa hiyo ni mitandao ambayo naitumia kwa ajili ya shughuli zangu. Mtu akiingia pale atanipata moja kwa moja.
Sisi Mathias tukushukuru sana.
Naam, naam.
Hapa nyumbani tunakutakia kila laheri na Mungu akutunze, akuongezee neema na baraka tele.
Asante sana. Amina. Amina. Amina.
Nakushukuru sana. Asante sana kwa kuja mwimbaji wetu siku ya leo Mathias Kato, mwimbaji wa nyimbo za Injili chipukizi kabisa huyu, na wimbo wake maridadi mzuri sana ambao kila mmoja naona anaupongeza.
Asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Tunamtakia kila laheri sana na Mungu atamtunza katika eneo hilo kuhakikisha basi anatuletea burudani vyema za kututia moyo na kutupa matumaini katika maisha yetu haya kila siku. Mimi naitwa Alois Nyanda, na muda ujao mfupi.